Unapokumbana na tatizo lolote, liwe kubwa au dogo, simamia katika msemo ufuatao kwamba jambo lolote litakalotokea katika maisha yako, hali yoyote ambayo itakayojitokeza katika maisha yako, tambua kuwa unao uwezo wa kukabiliana nayo. Tumia muda wako mwingi kufanya kitu ambacho unachotakiwa wewe kukibadilisha, kisha maisha yako utayaona yamebadilika. Naitwa Said Kasege, mwanasaikolojia. Nipo nawe katika channel hii ya Success Path Network. Siku hii ya leo ninazungumza ni hatua za kuweza kukabiliana na tatizo lolote lile litakalojitokeza katika maisha yako. Unapofeli katika kutimiza malengo yako, unaposhindwa kufikia kusudio lako, unapokumbana na kikwazo chochote au tatizo lolote, tambua kuwa wewe si binadamu wa kwanza kukumbana na tatizo hilo, na vile vile unao uwezo wa kukabiliana na tatizo hilo husika. Kuna hatua za kuweza kukabiliana na kila aina ya tatizo litakalojitokeza katika maisha yako. Hatua ya kwanza ya kuweza kukabiliana na tatizo lolote lile, cha kwanza ni kulijua tatizo. Cha kwanza, tambua tatizo ni nini. Aidha unapitia katika labda ndoa yako haina maelewano mazuri, una mahusiano yenye migogoro na watu waliokuzunguka, una tatizo la kifedha, biashara haina wateja, ni mgonjwa sana, unafanya kazi ofisini lakini unaonekana unafanya kazi chini ya viwango. Unapolitambua kuwa hili ndio tatizo, hiyo ni hatua ya kwanza ya kuweza kufanikiwa katika eneo hilo. Ukishatambua kwamba hili ni tatizo, basi hiyo ni hatua ya kwanza kuweza kufanikiwa. Lijue kwanza tatizo. Hatua ya pili, tambua chanzo cha tatizo. Tambua chanzo cha tatizo. Ukilijua tatizo fulani linasababishwa na kitu fulani. Kwa mfano, labda ni mwanaume analalamika kuhusu tabia ya mwanamke ambaye yupo naye, analalamika kwamba hatengi muda wa kumjulia hali, hamjali, hamsikilizi, hamuheshimu. Unachotakiwa kutambua kwamba chanzo cha tatizo hili ni kwamba mwanaume huyu anasumbuliwa na hofu ya kuwa mpweke. Haamini kama anaweza kuwa mwenye furaha bila mtu fulani. Kwa sababu haamini kama anaweza kuwa mwenye furaha bila mtu huyo, ndio anaanza kumsumbua. Kwa hiyo akijua kwamba tatizo sio mtu yule, bali tatizo ni hofu ambayo yupo nayo yeye, ndio inayomfanya yeye kuanza kumsumbua mtu fulani, hapo anakuwa amepiga hatua ambayo inakwenda kumsaidia kulikabili hilo tatizo. Hii hatua hiyo ni ya pili, kwamba tambua chanzo cha tatizo. Usipojua chanzo cha tatizo, utakwenda kufanya makosa zaidi katika kukabiliana na tatizo hilo husika. Wakati mwingine tu huwa tunaamini kwamba njia tunazokwenda kutumia kukabiliana na tatizo ni sahihi, lakini matokeo yakija tofauti tunaanza kulalamika. Si sahihi jambo kufanya kitu kama hicho. Unapopata matokeo tofauti na matarajio yako, ukiona matokeo si mazuri tofauti na vile ulivyokuwa umepanga, tambua kwamba njia uliyoitumia wewe ndiyo njia ambayo haikuwa sahihi. Badilisha njia. Ukibadilisha njia utapata matokeo tofauti. Lakini unapokuwa unatumia njia ile ile, ndipo ambapo unapozidi kuongeza nafasi ya kufeli zaidi kuliko kufanikiwa. Hiyo ni hatua ya pili, tambua chanzo cha tatizo. Cha tatu, tambua njia sahihi ya kuweza kukabiliana na hilo tatizo. Umekwisha jua chanzo cha tatizo, unakuja kutambua hatua ya tatu ni njia gani utakayotumia kukabiliana na tatizo. Kwa mfano, unasumbuliwa, unapitia wakati mgumu kifedha, hautakiwi kulaumu kwamba chakula kimepanda bei, gharama za maisha zimepanda. Badala yake inabidi utambue kwamba tatizo lilonalo ni kwamba fedha ni kidogo. Kwa hiyo hautakiwi kutafuta fedha, badala yake utafute kazi itakayokuwezesha wewe kupata fedha. Hapo unakuwa umelitatua tatizo. Lakini utakapotumia nguvu kubwa sana ukasema unatafuta fedha, haupati. Badala yake unabidi utafute kazi itakayokuwezesha wewe kupata hizo fedha. Watu wengi huwa wanalaumu matokeo badala ya kujiuliza nini chanzo cha hayo matokeo. Kwa hiyo ukilijua tatizo, ukijua sababu ya kutokea kwa hilo tatizo, ukajua njia sahihi ya kuweza kukabiliana na hilo tatizo, hauna sababu ya kuwa mwenye hofu. Hofu huwa inasababishwa na mtu anakuwa halijui tatizo, vile vile hajui chanzo cha tatizo, na vile vile hajui njia itakayomsaidia yeye kuondokana na hilo tatizo. Hapo ndipo ambapo mtu ana panic, anajikuta anatetemeka, tumbo linavurugika. Labda unataka kusimama mbele za watu uanze kuzungumza, tunasema unafanya public speaking, utaanza kuhisi mabadiliko ndani ya tumbo lako. Lakini ukitambua kwamba chanzo cha mabadiliko ya tumbo, kuvurugika kwa tumbo, kutokwa na jasho, kutetemeka, hakutokani na wale watu unaowaona, bali kutokana na hofu ya kile kitu unachotaka kwenda kukifanya. Manake utatengeneza mazingira ya wewe kukabiliana na hofu hiyo kwa kuvuta pumzi na kuiachia. Vile vile unaweza kunywa maji ukashusha pressure, ukaweza kusimama mbele za watu ukazungumza. Usipolijua tatizo, usipojua chanzo cha tatizo, vile vile hauwezi kujua njia sahihi ya kuweza kukabiliana na tatizo. Hatua ya nne au ya mwisho ni kwamba chukua 100% ya majukumu yako kukabiliana na jambo lolote litakalotokea baada ya wewe kuchukua maamuzi ya kukabiliana na tatizo husika. Hatua ya kwanza umelijua tatizo, hatua ya pili umejua chanzo cha tatizo, hatua ya tatu umejua njia utakayotumia kukabiliana na hilo tatizo. Na wakati unapotambua njia ya kuwezesha wewe kukabiliana na hilo tatizo, unatakiwa utambue vikwazo gani vitakavyojitokeza wakati unakabiliana na hilo tatizo. Vile vikwazo usipovijua vikijitokeza utapaniki. Tambua njia utakayotumia wewe, lakini vile vile tambua vikwazo. Utakapotambua vikwazo, utakuwa mwepesi kubadilisha njia kuweza kukabiliana na matatizo hayo. Usipojua vikwazo, utashindwa kutengeneza njia mbadala ya kukabiliana na tatizo, hasa pale ambapo njia ambayo umeiweka wewe itakaposhindwa kufanya kazi. Kwa kutambua vikwazo, vile vile utaandaa alternative ways, njia mbadala. Nitatumia njia hii, njia hii, njia hii. Endapo njia ya kwanza itafeli, njia hii nitatumia, njia hii kifeli nitatumia njia hii, njia hii kifeli nitatumia njia hii. Hivyo ndivyo ambavyo unavyoweza kukabiliana na tatizo lolote linalojitokeza katika maisha yako. Wazungu walisema kwamba failure show us the way by showing us which isn't the way. Maamuzi ya watu wengine waachie wao, tabia za watu wengine waachie wao. Shughulika na kile ambacho kipo ndani ya uwezo wako, ambacho ni nini? Ni akili yako wewe mwenyewe. Akili yako ndio inadhibiti maamuzi yako, tabia zako, hisia zako na malengo ambayo wewe unakuwa mwenye kujiwekea. Ukiishi bila malengo ni rahisi sana kukata tamaa. Mtu anakata tamaa pale ambapo anapokuwa hana malengo. Unapokumbana na kikwazo, kumbuka wewe si mtu wa kwanza kukumbana na kikwazo hicho, na vile vile hauwezi kuwa wa mwisho kukumbana na kikwazo hicho. Naweza kuacha na msemo huu ufuatao kwamba focus on what needs to be changed. Tumia muda wako mwingi kufanya kitu ambacho kinachotakiwa kubadilika. Na cha mwisho kabisa, whatever happened to me, given any situation, I can handle it. Hali yoyote itakayojitokeza, jambo lolote litakalojitokeza, nitakuwa na uwezo wa kukabiliana nalo. Huo ndio msemo ambao unaweza kuutumia wewe kila siku, kwamba jambo lolote litakalojitokeza katika maisha yangu, hali yoyote ambayo nitakayokuwa napitia katika maisha yangu, ninao uwezo wa kukabiliana nao. Tatizo kama lipo nje ya uwezo wako liache, likiwa ndani ya uwezo wako litatue. Hauna sababu ya kuwa mwenye hofu. Haya niliyokwisha kuyasema vile vile unaweza kuyasoma kupitia vitabu vyangu takribani 7. Jinsi ya kupata moja ya vitabu vyangu ni kwa kuwasiliana nami kupitia namba za simu ambazo ni 0766 86 25 79. Facebook natumia jina la Said Kasege, vile vile jina hilo hilo natumia katika mtandao wa Instagram. Usisahau kusubscribe, like na kucomment kama itakuwa ndio mara yako ya kwanza kuwa katika channel hii ya Success Path Network. Each one teach one.